Bwana SamMisago TV team tumepatiwa CD yetu ya album ya kwanza ya Dogo Janja, Asante Mama, yenye nyimbo 11, na tuko naye hapa Janjaro kutoka Ngarenaro Republic, na tutapiga naye story nyingi sana kufahamu uandaji wa hii album na vingine vingi. Janja, nakuaje?
Fresh kabisa, nakuaje?
Fresh.
Mungu mwema kabisa.
Kwanza nikupongeze, umekuwa sio mtu wa kuwasahau wale watu ambao tangu unaanza mziki mpaka sasa hivi wamekuwa na wewe. Dick Sound ni mmoja kati ya watu ambao naambiwa hapa kuna historia kubwa sana ya wewe, Dick Sound pamoja na Rayvanny. Unakumbuka nini ukifika maeneo kama haya?
Nakumbuka vingi sana of course. Diki ni brother, lakini sisi sometimes ana play part ya baba pia. So ni sehemu ambayo huwezi kunikosa pia. Yaani ukipita tu vupupu utanikuta. Yaani haiwezi kupita hapa siku mbili, si siku tatu sijafika hapa. Na sio kama nakuja hapa sweet nafunga mziki au sijui na karimu, sijui nafanya, napita tu sometimes na miss chakula cha hapa sometimes, yes. Yeah, tumeishi maisha mengi sana hapa. Yeah.
Pana kufanya uzidi kupambana zaidi. Hebu mwambie kijana, kwa sababu anaona kama sasa hivi Dogo Janja ana maisha mazuri, alitokea huku.
Kila kitu kinawezekana, kikubwa tu ni kuweka effort zako katika kitu ambacho unakiamini. Juhudi, nidhamu, upendo. Hivyo vitu ni vikubwa sana. Nadhani huo ndo ufunguo wa maisha. Achana na ile elimu unaopata darasani. Yeah. Hii street knowledge ni noma zaidi. Sisi wengine hatujapata elimu ya darasani kihivyo, lakini tuna experience ya maisha. Tuna exposure ya mtaa, tuna ujio wa mtaa. So yeah. Hii ni albamu yangu ya pili. Albamu yangu ya kwanza ilitoka mwaka 2011, ilikuwa inaitwa Mtoto Uswazi. Hii ni albamu ya pili sasa, lakini hii imekuja kitofauti kidogo. Hii nimeweza kushirikiana na wasanii wa kike tu. So ni kitu kikubwa pia. Watu wengi wamekuwa wakiamini wasanii wa kike ni watu wasumbufu, wanawake ni watu wasumbufu, lakini tunashukuru tumeweza kupata, sijapata usumbufu wowote. Nimeweza kufanya kitu ambacho mimi mwenyewe nimeweza kujiprove wrong kwamba wanawake mbona wako sharp kwenye kazi, wanaweza na ni wasanii wazuri. Na msanii kuonyesha pia kwamba hakuna mipaka katika music. Let's say unaweza kumchukua Khadija Kopa nikamjaribu kumshawishi akae kwenye reggae na akafit. Naweza nikamchukua Lulu Diva nikamshawishi rap. Mimi naweza nikafanya nyimbo na Patricia Hillary, naweza nikapiga taarabu kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani unaweza kuleta utofauti. So mimi kwangu ni kitu kikubwa sana hii album.
Wamekuwa wasanii wa kike tupu, ni kitu kizuri. Album inafahamika kama Asante Mama. Mimi nataka kufahamu urahisi ulikuwa ni wapi, kwa sababu hawa watoto wa kike tunafahamu mambo yanakuwa ni mengi sana, tunaambiwaga kujiandaa kwao na vitu vingine. Kwako ilikuwaje rahisi?
Kwanza nilijipa muda wa kutengeneza hii album. Nilisema baada ya muda fulani album inabidi iwe imekamilika. So hata wakati na wacheki tayari nilikuwa nimeshajipanga na nikawa najua baada ya muda fulani album itakamilika. Nitakuwa nimeshapata sauti za watu wote, then nitaanza labda kufanya mixing na mastering. Labda nitatafuta sasa distribution ikae vipi, na ndio maana hata nilienda South Africa. So tulikuwa tunaenda kuangalia masuala ya distribution kampuni fulani hivi. Yaani mziki uende mbali, tusikue tena hapa ya, pia tupate hela. Mziki ni biashara, mziki inatambulika kiserikali sasa hivi inaingiza pato pia. So ni kitu kikubwa, yani mimi sijapata usumbufu. Nadhani nilijizatiti sana, ni kwenye kila kitu nilijizatiti sana kwenye hii album.
Mawazo ya wengi labda huenda kwa sababu ni Asante Mama, angekaa mama yake Dogo Janja hapa. Kwa nini hakuwa mama yetu na tumeamua kumtumia mama mwingine na wewe?
Kuna cover ambayo ilikuwa inayo mama, lakini ilivyoenda ilikuja kasuggestiwa hii kwa sababu unamwona huyu mama amefunga ngata, sawa, ana ndoo kichwani, kafumbwa macho. Alafu kuna mtoto ambaye amebebwa, lakini sura ni ya kwangu, lakini ni ya mtu mzima. So hii inaweza kuonesha jinsi gani mtoto hawezi kuwa mkubwa mbele ya mama yake hata siku moja. Yaani hata ukue vipi, lakini mama ni mama. So nadhani ndio ilikuwa idea iko hivyo. Yes.
Kumwimbisha msanii wa taarab kama Khadija Kopa kwenye albamu yako pia ilizungumzwa sana huko. Ni mama ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwa watu wengi sana kwenye muziki. Hebu zungumza nafasi yake kwenye albamu yako.
Nafasi ya Khadija Kopa kwanza, na ndio maana wimbo wenyewe niliupa heshima ya kuita mama. Humo nyimbo kuna mama na kuna mayo, zote ni mama, ambayo hiyo sababu album imeweza kuhusisha wanawake. Kwa hiyo album kuna mama ambaye mama mzazi ambaye ni Khadija Kopa, ambaye ni mama ambaye anamtakia kheri mwanae na anamuombea dua. Na pia kwenye hiyo mayo nimefanya na Patricia Hillary aliyeimba Njiwa Peleka Salamu.
Ambaye ile imeweza kumzungumzia mama wa kambo. Watu wengi wamezoea kuzoea mama wa kufikia, si mama ambaye amewahi kuwa na upendo, si mama, lakini humo tumeweza kuleta mtazamo chanya sana kuhusiana na swala la mama wa kufikia. Ni mama wa kufikia ambaye ana upendo. So kila mama wa kufikia atakuwa ni mbaya. Kwa hiyo Asante Mama imeweza kumchambua mama katika engo nyingi sana. Yeah.
Tumemtumia Genius 6 ambaye ni moja kati ya producers sio maarufu sana, lakini amehusika kwa asilimia kubwa sana. Uliamini nini kwa producer mchanga kama Genius?
Genius ni producer ambaye namuamini sana. Nisikuongopee kwanza. Hiyo namuamini sana sana sana, yani sana kwenye kila kitu, yes, kwa sababu ni mtu ambaye nilimkuta kule, tunajaribu kushikana pia mikono, unaona eh? Kwa kitu ambacho pia sisi tuko proud na hii album. Album yetu, production yetu, producer wetu. So ni kitu kikubwa. Hii kitu nadhani duniani amewahi kufanya J. Cole pekee. Album nzima inapigwa labda na alitengeneza yeye, lakini kila kitu yani yeye sema kwake haikuwa na featuring, lakini sisi kwenye swala la production tunajivunia 97% ya production nzima ya album ni ya Genius Genie. Yeah.
Bonus track kwa nini ikahusisha wanaume?
Bonus track kwa sababu ni nyimbo ambayo ilinirudisha pia kwenye game wakati nimekaa kimya. Hiyo ni My Life, My Life Remix. Nilipata bahati ya kuimba na marehemu Radio Weasel. So ni wimbo ambao ulikuwepo, nikasema wacha niwape kama bonus. Yeah.
Safari ilikuwa nzuri sana ya kwenda Afrika ya Kusini. Tukategemea labda kutatokea pia baadhi ya kazi, lakini umeambia ulikuwa umeenda kufuatilia distribution. Kulifanyika chochote?
South Africa kumefanyika vitu vingi sana. Vitu vingi sana. Alafu kingine pia ikumbukwe mimi ni msafiri tu. Ni mtu ambaye wa exposure. Sio kwamba nasafiri sana sana labda sana sana muziki, no. Mimi ni mtu wa exposure. Of course tumeweza kupata connections kubwa, lakini mimi sio yule mtu ambaye tena nikapatana na Cassper Nyovest nitaimba naye tu hapo hapo nikapata, no. Lazima tutengeneze chemistry. Hata next time nafanya kazi na wewe. Unaona? Huwezi kufanya kazi na msanii mkubwa alafu unaona tahashei akusupport katika upande wake. Maana kufanya mziki ni maana collaboration ni kubadilishana mashabiki. Sasa mimi nikifanya kazi na wewe alafu na push mimi tu, ni kwamba mimi ndo nakuongezea wewe namba, lakini wewe unaongezea mimi namba za watu. Kwa hiyo kwangu mimi naonaga haina maana sana, yani sio mchongo mkubwa, yani sio kivo, yani kivile.
Tuendelee kuishi umuhumu tu kwanza.
Yeah.
Okay. Hongera. Tukarudi Bongo na kukatokea ambayo yalitokea uwanja wa ndege. Nafikiri Watanzania wengi walikuwa wanataka kufahamu Dogo Janja amemalizana na jeshi la polisi upande wa airport ambao waliweza kumshikilia.
Tunashukuru Mungu, hilo swala limekaa kiserikali sana na lipo huko. Nadhani haya maswala yanakuwaga nyeti sana akishafika huko, lakini tunashukuru Mungu, niko hapa SamMisago, au sio bwana eh? Tunapiga interview, tunatambulisha album, maisha yanaendelea. Ni kitu cha kushukuru Mungu sana.
Wengi waliona kauli ya Harmonize kama imemlenga Dogo Janja hivi moja kwa moja kwamba lazima tupime na vitu vingine kama hivi, na hii ikatengeneza picha labda kuna tatizo lolote baina ya Dogo Janja na Harmonize, basi Watanzania hawalijui. Iko hivyo, na kama hamna tofauti, kwa nini ilionekana kukulenga wewe moja kwa moja?
Sina matatizo naye na nampenda sana na ni shabiki wa mziki wake. Sijui lakini, yani mimi mwenyewe sijui, lakini sijui mimi kama wewe. Kwa hiyo sisi tunashukuru Mungu tu, as long as tuna survive, unapiga hatua mguu na move unaenda pale. Mungu mwema.
Nikupongeze pia, maisha yako sio ya kuyaweka sana mtandaoni, lakini ni moja kati ya watu ambao unakula bata, unaenjoy sana, unavaa vitu vya gharama na vitu vingine. Watu wanauliza mama na yeye pia atakuwa anaishi hivi hivi ambavyo Dogo Janja anaishi, kwa sababu ana maisha fulani hivi mazuri sana. Vijana wengi wanasema hivyo.
Mama yangu mimi alipi kodi, ana mwaka wa 5. Ana mwaka wa ngapi? Kwa hiyo mimi maisha yangu yapo huko kitambo, tunapambanaga. Mimi ni mtu wa family. Ndio maana huwezi kunikuta mimi na roll sana na wasanii sijui nini. Tukikutana tunafanya kazi, maisha yetu ya pale ya kisanii yakiisha, siishi kisanii wala sijawahi kuishi kisanii. Ni mwananchi wa kawaida kabisa, mtu simple, mtu smart, ni mtu ambaye naishi na jamii yangu ambayo imenizunguka tu ya kawaida, ambayo jamii haiwezi kuogopa au ni Dogo Janja ambaye anaweza kukuambia bwana wewe chali hapa umezingua hapa, hapa hii haiko sawa, na nikaelewa, lakini huwezi nikuteti ile raha. Na ndio maana umeona nimekuja zangu kwa Diki hapa, nitakula hapa awali hapa. Ni mtu ambaye anaishi hivyo, yani kikubwa changu kidogo changu, yani kokote nilipo ndipo Mungu amepanga niwepo.
Naishi nitakavyo, yani huwezi nipangia, yani hamna mtu anaweza kuja nipangia life. Wewe ni star usijue ete. Mimi sometimes nikipata vibe naweza simamisha kidala nikapanda. Sini kuna unaoka kwenye daladala ni nani? Si kama mimi. Sasa mimi ni nani nisipande daladala? Naweza paki gari. Naweza nikapanda kitu wowote. Kwa hiyo ni mtu ambaye naishi maisha yoyote, yani niko very simple. Tofauti na watu ambao wanafikiria ni Dogo Janja, yani kula masabu dogo janja. Mimi siko huko jomba. Sisi ni watu wa chuga, tuje kuwa na ushamba wa kitu wote. Yani tunafanya kitu wote wakati wote, afa kitu wote kwetu si ni kawaida. Yani unaweza kuona picha ni kubwa, si kwetu ka picha ni kadogo.
Sawa, unaenjoy sana pia maisha yako ya mahusiano Dogo Janja?
Mno sana sana sana, nayafurahia na yahusudu naweza kusema. Yeah.
Yamekuwa ya kitofauti na ni sababu ya hujadate na star au unahisi kwa nini maisha ya Dogo Janja ya mahusiano sasa hivi yamekuwa tofauti kidogo na yale ambayo yalipita?
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia mwanamke ana vision. Kuna muda unajua sisi vijana tunaelemewa, kuna muda unatamani ufanye maamuzi magumu hivi, lakini unakutana na mtu fulani anakuambia yo babe, no no no, relax tu, mbona mambo madogo haya. Kwa hiyo unaweza kuwa unaishi sasa, hata kama una vitu vyako, wewe uchoreki kokote. Unajua jinsi gani ya kuhandle matatizo yako. Sio kila kitu ulete mtandaoni. Yaani sio kila kitu, sababu mtandaoni kuna watu wanaona na kuna wachoraji. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi ni mchoraji huko, yani unaona nachora tu, nachora tu, unaona. Hebu vipi tena huyu? Kama watu waliomzunguka yani. Kwa hiyo sana sana wewe una msanii ukifanya vitu vya ajabu uchoreki pia wewe, wanachoreka watu waliokuzunguka. Huyu anaga washauri wewe. Huyu vipi huyu? Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu nimeweza kupata watu ambao wananipenda, ambao wamenizunguka wote. Yeah.
Tutegemee lini sasa video tofauti kutoka kwenye album hii? Watu wangependa kuwaona pia wewe na wasanii wengine kwenye video.
Nadhani album project hii kwa sababu unajua ina nyimbo zaidi ya 10, kwa hiyo tunatarajia kwenda nayo sana. Kwa hiyo na mawe yote humo hamna mziki wa trending hata mmoja. Humo kuna pure bongo flavor, kuna muziki wa kusikiliza ambao una enjoy na kuna muziki pia ambao unaweza ukacheza. Yaani nimejaribu kuweka flavor zote na ina elimu pia ndani yake. Ni album ambayo haina ukakasi wa maneno. Ni album ambayo unaweza ukakaa sebuleni ukasikiliza baba, mama, mtoto, mjukuu, kitukuu, walimbwende, yani kila kitu. Kwa hiyo ni albamu ambayo ina utofauti sana. Kwa hiyo watu watarajie vitu vingi sana kupitia hii album. Sana sana mavideo pia yatakuja na watu waendelee kustream Boomplay kwa sasa. Yeah.
Nimeona dada zangu kibao hapa, lakini tuna dada zetu wengine ambao pia wamekuja kwenye game hawana miaka kadhaa. Namzungumzia Zuchu, Angela, na wenyewe wana nafasi pia ya kufanya kazi na Dogo Janja kama ambavyo hii list ya dada wakubwa hapa walivyofanya kazi na wewe.
Of course na ni wasanii ambao nawapenda sana. Filimbi nitapuliza. My favorite, that's my favorite. Umepitiliza. Ah, ngoma ile nankosha. Kuna muda nalalaga nayo. Na kuna ile moja ile anapiga piga fana piga zinaruka cheche, nakubali sana pale. Naona pia Angela ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri. Hata wakati nimefanya Asante Cover Challenge ni mmoja kati ya washiriki wangu. Yeah. So ni mtu ambaye niliamini pia talent yake, naamini katika wao. Lakini sasa hii album tayari ilikuwa imetengenezwa, nilitamani sana wawepo na ni tamanio langu. Na hata kama sitafanya nao hapa, nitajaribu kuwasiliana na uongozi wao nione jinsi gani naweza kuwapata kufanya nao project. Sababu pia ni wasanii ambao nawapenda na wakubali, ni watoto wa kike ambao wanahitaji kushikwa mikono. Unajua walikuwa na uwezo, ni warembo, walikuwa na uwezo wa kusimama barabarani, walikuwa na uwezo wa kudanga, lakini wakasema no, acha tutumie kipaji alichotupa Mungu tuweze kusaidia familia na sisi pia tuweze kutoka huko tulipo. So mimi naheshimu sana hiyo kitu. Kwa hiyo ni album tu tayari ilikuwa iko arranged, ilikuwa tayari, yani ilikuwa imeisha, wao ndio wamekuja, lakini ni wasanii ambao nawapenda sana. Yeah.
Ndoto za BET,
Ndoto za BET mimi niko kwanza kwa ndoto za hapa, lakini ambao wamefanikiwa kwenda kama sasa hivi tunavyoona Diamond Platnumz ameweza kusogea pale, ni kitu cha kumtakia tu kheri. Unaona bwana, akaliwakilishe taifa. Akishinda yeye, mimi hata siku moja nikaenda labda niko zangu huko wapi, unajua huko labda Masheang China ndani ndani. Vipi mnakumbuka ile BET mwaka jana kashinda mtu wa so mimi kwangu ni kitu kikubwa, nimeichukulia katika ukubwa, sijaichukulia katika udogo, watu wamsupport.
tumalize na namna ambavyo uliumaliza. Nafikiri uliuanza mwaka 2021 kwa kuwa moja kati ya watu ambao ulichangia pia ujenzi Wa vyumba vya madarasa mkoani kwako. Hebu zungumza hii project.
Kwanza ni mshukuru sana sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arusha. Hiyo idea tulivyoipata ya kujenga shule, lakini tulikuwa tunahitaji nguvu kazi. Nguvu kazi kivipi? Let's say mimi Dogo Janja nimeamua kujenga madarasa mawili. So mimi hiyo madarasa mawili hata kama nitachangia, nitaenda pia na mimi kushiriki na watu. So mimi nilishiriki ujenzi mpaka umekamilika, na mpaka tunavyoongea sasa hivi tumejenga madarasa mengi na wanafunzi wanasoma. So wao wakisoma baadaye tuwezi kuja kujua wakina nani, tutaja kupata wakina Mama Samia wetu mule, tutakuja kupata wakina Magufuli wetu mule. Unaona bwana? Kwa hiyo sisi tunafurahi, yani tunafurahi kwa sababu hatujui tulichokizalisha, lakini tunaamini kina faida kubwa mbele. Yes. Yeah.
Zungumza kwa ambaye hajai stream album bado. Una nini cha kumwambia?
Bonge moja la album, endelea ku stream Boomplay, enjoy muziki mzuri. Kuna muda watu wanachoka akili, lakini ukisikiliza kuna nyimbo ambayo unaweza kusikiliza wakati wowote. Hii Asante kwa mfano, umetoka zako kwa umebutua tu Mungu kacheka kapenda, unaweza ukasikiliza Asante. Kichwa kikiwa kimeboeka unataka kuenjoy, unaweza ukasikiliza mziki featuring Maua Sama. Ukitaka vibe umeboeka, unaweza ukasikiliza Shindulia Chini featuring Mimi Mars. Ukitaka reggae music hapo na pia nyimbo ya kumsifu mama yako, ukiwa home pale unamwona bi mkubwa anapita pita, unaweza ukamplaya mama namba 5. Uko na mpenzi wako ndani mna enjoy, unaweza ukamwekea namba 6 Nuru. Uko na mpenzi wako mnavibeika nini, mna dance, unaweza kumwambia una filage hapo featuring Rosary. Yeah, so sometimes labda unaona dunia imekuzunguka, watu wanataka wafanye vitu ambavyo havimwezi, unaweza kumwambia mama pole pole namba 8 hapo featuring Lina Sanga. So sometimes unakuta pia na mama ambaye wakufikia mwenye upendo, unaweza ukamwekea mayo. Sometimes unakuwa na bebe yako lakini sio bebe yako, mnashare wengi, unaweza ukamwekea umenishinda namba 10 pale featuring Lulu Diva. Kwa hiyo hii album ni kama kitabu. Sikuja tu na album, natamani usikilize album kama kitabu. Usome na uelewe, usikilize na uelewe. So ni kitu kikubwa sana.
Nashukuru sana kwa time yako, naamini tutaendelea kupiga stories nyingi sana Dogo Janja.
Asante sana, nafurahi sana also bana SamMisago. Watu waendelee kuenjoy album. Hii album inapatikana Boomplay. Waenjoy, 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 waenjoy. Ni album moja kali sana.